A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tena tunaendelea katika taaluma iliyo ndani ya Ayatul Kursi, na hasa tukitazama siri nzito alizoziweka Allah ndani ya Ayatul Kursi. Leo biidhnillah tutakwenda kuitazama Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah, likhuruji ljinni min albayt, ili kuweza kumwondosha sheitani au jini ambaye amekaa katika majumba ya watu, hivyo akaleta madhara katika baadhi ya majumba ambayo shetani huyo amekaa ndani ya majumba hayo. Namna gani tunaweza kuitumia Ayatul Kursi biidhnillah, na Ayatul Kursi ikawa na uwezo mkubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika suala zima la kuweza kumwondosha shetani aliyoweka kambi katika sehemu ya nyumba ya watu fulani. Ikhwani, ndugu zangu, tunayafanya haya kwa sababu kubwa ya msingi. Tunakupa ilmu ewe ndugu yangu, ili uende ukayafanye haya, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake akakuondolea mazonge, mabalaa, hatari ambazo zimekaa katika nyumba yako biidhnillah, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, tunafanya haya ili tuache matunda yaliokuwa mema katika ardhi hii. Mmoja anasema ma mata man zaraa alfadaila fil wara bal asha umran thaniya tahta thara fadhikru yuhyi mayitan wala rubbama mata alladhi ma zala yasma'u au yara. Huyu bwana mkubwa anasema ma mata man zaraa alfadaila fil wara, siku zote hatokufa yule ambaye anapanda yaliyo mazuri, mambo ya fadhila na yaliyo mazuri kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa namna hiyo hatokufa hata siku moja, bal asha umran thaniya tahta thara, bali mtu wa namna hiyo huishi tena mara ya pili, hata kama yeye mwenyewe yupo katika kaburi yake, lakini huishi tena duniani umri wa pili, kwa maana atakuwa ni mtu ambaye anatajika kwa mazuri, anasemekana kwa mazuri, anakumbukwa kwa wema ambao aliyouwekeza hapa duniani katika wakati wa uhai wake. Ndio tunasema bal asha umran thaniyan tahta thara, bali ataishi mtu huyo umri wa pili akiwa chini ya udongo, lakini bado ataendelea kuishi umri wa pili. Na kwa mazingira kama hayo tunasema fadhikru yuhyi maitan wala rubbama, bila shaka kule kukumbukwa kwa mambo mazuri kunamfanya mtu kuwa hai hata kama mtu huyo mata alladhi mazala yasma au yara. Kadhalika amekufa yule ambaye mazala yasma au yara, hata kama atakuwa labda hasikii au labda haoni, lakini yeye atakuwa ni mtu ambaye kule kukumbukwa kwa mazuri aliyoyaacha duniani ni sawa na kuwa katika umri wa pili. Na hata al-Imamu Shafi'i ana maneno anasema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani Farfa linafsika ba'da mautika dhikruha fadhikru lilinsani umrun thani. Anasema bwana mkubwa, daqatu qalbi lmar'i qailatun lahu, bila shaka mapigo ya moyo yanapopiga katika mwili wa mwanadamu yana lugha inayomwambia huyo mwanadamu. Lugha yenyewe inasema maneno yafuatayo: innal hayata daqaiqun wa thawan, hakika uhai namna ulivyo ni sawa na madakika na masekunde yanayohisabika. Sasa farfa baada mautika dhikruha, tengeneza CV iliyokuwa bora baada ya kuwa wewe umekufa. Kwa nini? Fadhikru lilinsani umrun thani, bila shaka CV iliyokuwa bora kutajika kwa mazuri baada ya kuwa wewe umeondoka katika ardhi hii ni sawa na kuishi tena katika umri wa pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ndio maana tunafanya darsa hizi, tunakupa taaluma na ilmu, ewe ndugu yangu, biidhnillah, na bila shaka Allah atajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Leo tutakwenda kuitazama Ayatul Kursi likhuruji ljinni min albait, kwa maana Ayatul Kursi ambayo lau kama ewe ndugu yangu utajua namna ya kuitumia na ukapita katika zile taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na uwezo wa kumwondosha jini au shaitan aliyoweka kambi katika nyumba yako. Yapo baadhi ya majumba hayalaliki, baadhi ya majumba ukipeleka mpango wa mafanikio yako ndani ya nyumba hiyo, kuanzia hapo ndio mipango inaanza kuharibika. Baadhi ya majumba ukipeleka taarifa kwa mkeo au kwa mwanao ndani ya nyumba hiyo ya kwamba nimepata tenda mahala fulani ambayo bila shaka itakuwa ni sababu ya mimi kufanikiwa, ndio mwanzo wa wewe kuanza kuharibikiwa, kwa sababu wamekaa mashetani ndani ya nyumba hizo, na baada ya kukaa ndani ya nyumba hizo, hivyo kuharibu mafanikio ya kila aliye ndani ya nyumba hiyo. Hivyo leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka nikupe taaluma namna gani utakwenda kuitumia Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kumuondosha shetani katika nyumba yako, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala wewe unakwenda kufaulu sasa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema kathirun minan nasi ladaihim shakwa min ahsasihim biwujudi ljinni fi manazilihim wala ya'lamuna kaifa tahillu lmushkila daiman aljinnu yushaghibuhum wa yaqir alayhim safwa hayatihim fatajidu zawjatu wazawju fi shajarin mustamir liatfahi lasbab. Tunasema ewe ndugu zangu, kathirun minan nas, watu walio wengi kabisa katika ardhi na dunia hii, ladaihim shakwa, wamekuwa ni watu ambao wenye mashtaka ya aina mbalimbali, min ahsasihim, kutokana na kule kuhisi kwao katika majumba yao, biwujudi ljinni fi manazilihim, kwa kuwa wapo majini waliokaa katika majumba yao na wakaleta madhara na athari mbaya katika majumba yao. Tumekuwa tukipata mashtaka yalikuwa mengi kabisa ya watu wakitushtakia, wakituhadithi ya kwamba ndani ya majumba yao kumekuwa na mambo ambayo bila shaka yanaashiri uwepo wa majini wanaishi ndani ya majumba hayo, na hivyo kuleta balaa na madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini wala ya'lamuna kaifa tahillu almushkila, lakini kadhalika watu wengi hawajui ni namna gani wanaweza wakaondosha tatizo hilo. Wadaima aljinnu yushaghibuhum wa yaqir alaihim safwa hayatihim, lakini kadhalika na hao majini waliokaa katika majumba yao wanawafanya watu hao kuwa ni wenye kuweweseka, wanawafanya watu hao kuwa ni wenye kuvurugikiwa na mambo yao, lakini kadhalika kuharibu hata mifumo ya maisha yao. Wapo majini Wamekaa katika majumba ya watu, wanaharibu hata mifumo ya maisha ya hao watu ambao wanaishi katika majumba ambao hao majini wamekaa ndani ya majumba hayo. Nitakupa dalili za kujua nyumba ambayo tayari imekaliwa na hao majini, lakini kutumia Ayatul Kursi ni kwa hisabu gani, kwa taratibu gani, kwa njia gani? Biidhnillah, lau kama utafanya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka hao majini mashaitani walio ndani ya nyumba yako, hata kama watakuwa 10,000 wataondoka wote na wataacha nyumba yako ikiwa salama, nawe na familia yako mtaishi katika maisha yaliokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, yalijiri haya katika ardhi ya Oman. Sitaki kuisimulia kwa sababu habari hizi nimekusha simulia. Tunasema fatajidu zawjatu wazawju fi shajarin mustamir liatfahi lasbab, utakuta katika majumba ambao yaliyotawaliwa na mashaitani majini, wakafanya ndiyo kambi, ndiyo mahala pao pa kuishi. Utakuta mume na mke katika nyumba hiyo siku zote ni watu ambao haiishi mizozo inayoendelea tena, liatfahil asbabi, kwa sababu ambazo za kipuuzi kabisa, tena sababu ambazo hazina maana yoyote. Yani watu wanagombana, watu wanazozana, wanapigana wakati mwingine liatfahil asbab, kwa sababu ya sababu ambazo ni za kipuuzi sana sana sana. Kumbe tu kuna tatizo la kuchochewa na shetani na majini ambao wao wanaishi katika nyumba hiyo. Furaha yao ni kuona mke na mume hawapatani, furaha yao ni kuona wazazi na watoto wao hawaelewani, furaha yao ni kuona ndugu na ndugu yake hawaelewani. Basi mashetani wanaoishi katika baadhi ya majumba ya watu wanakuwa na tabia ya kufanya mambo ya namna hiyo. Au tasqutu ashyaan fil matbakhin, au kadhalika vile vile utaona kuna vitu au vyombo au masahani yanagongana gongana au yanaporomoka yanadondoka fil matbakhi, katika sehemu ya jikoni, au yahduthu hariqun fi makani min albayt, au ukawa unaonekana moto unawaka kutoka katika sehemu fulani miongoni mwa sehemu za nyumba. Ni dalili ya kwamba nyumba yenye dalili hizo inawezekana imekaliwa na mashaitan na majini ambao wana tabia ya kuleta madhara makubwa katika maisha ya mwanadamu. Watakhtafi ba'dhu al-amwali walmasughat, lakini kadhalika vile vile utaona katika baadhi ya majumba ambao mashetani na majini wamefanya ndiyo maisha katika majumba hayo, utaona kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinapotea katika majumba hayo. Kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinapotea katika majumba hayo, na haya ni hatari sana katika hali za aina kadha. Amewahi kunisimulia mimi babu yangu mzee Diwani. Mzee Diwani ambaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala alimjaalia sana kuifahamu vema siri ya Qur'an. Yani haya unayoniona ninayoyazungumza mimi kwa asilimia 95 nimesoma kwa babu yangu mzee Diwan. Allah amrehemu, ajalie kaburi yake raudhun min riyadil janna, ikiwa ni uwanja miongoni mwa viwanja vya peponi pamoja na baba yangu. Allah amjalie kaburi yake iwe raudhun min riyadil janna, iwe ni katika viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee Diwani amewahi kunihadithi katika jambo ambalo nami leo na kuhadithi ewe ndugu yangu. Lengo la msingi twende ukaone namna gani unaweza kuitumia Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Na mkasa huu nitakusimulia tena kwa mara ya pili ulivyojiri katika darsa letu la Ayatul Kursi lijilbil masruqi wal mafqud, katika suala zima la kurejesha kilichoibiwa. Yani we kama umeibiwa, kuna taratibu za Ayatul Kursi, nini inafanyika ili kadhalika kile kilichokupotea kiweze kurejea, au mwizi aliyoiba aweze kurejesha kile alichokiiba biidhnillah. Fuatilia sana darsa zetu, utapata faida kubwa na nzuri na tamu na yenye manfaa duniawia wa ukhrawi, hapa duniani na akhera, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema watakhtafi ba'dhu al-amwal, baadhi ya majumba ambao majini wameishi katika majumba hayo, na utamuona mtu anapoteza baadhi ya mali zake. Ndio utamuona mtu ameweka fedha zake mahala, akienda kuzitazama fedha hizo atakuta zimepungua, au atakuta fedha hizo hazionekani, au ameweka dhahabu yake mahala, akienda kutazama haionekani, au ameweka almasi yake mahala, akienda kutazama haionekani. Ni miongoni mwa dalili ya nyumba ambayo wanaishi ndani yake majini. Siku moja mzee Diwani alinisimulia katika hali ifuatayo. Kuna mama mmoja alitoka katika ardhi ya Kongo. Akiwa mama huyo amepata dhahabu ya kutosha kabisa, akaja nayo nyumbani kwake. Ile dhahabu akaiweka nyumbani kwake, akalala siku ya kwanza. Siku ya pili akiwa anatulia kwanza, kwa maana kuondosha uchovu wa safari, alafu kisha ndipo achukue dhahabu ile aipeleke sokoni ili aweze kupata riziki kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika mali ambayo yeye ameipata na kutoka nayo katika ardhi ya Kongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa alipoiweka ndani, siku ya kwanza dhahabu yake kaiona, siku ya pili ameiona, siku ya tatu sasa anataka kuichukua ili sasa kuipeleka sokoni, dhahabu haionekani. Yule mama akachanganyikiwa, katafuta kila kona, haionekani dhahabu. Basi mtu mmoja akamwambia, nenda kule Kigoma, sehemu fulani inaitwa Rutale. Ukishafika pale Rutale, onana na mzee anaitwa Mzee Diwani. Huyu anaweza kukusaidia biidhnillah, huenda mali yako ikapatikana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, yule mama akaenda kwa mzee Diwani, na mzee Diwani alikuwa ni mtu mwenye taaluma kubwa katika masala ya ilmu hii, ilmu ya masala ya siri za Qur'an, na alikuwa si mtu ambaye anamfanyia kila mtu. Ukiona umefika kwake ukamweleza shida zako na akakwambia insha Allah nitakufanyia, kakutunuku. Alikuwa hivyo. Ilikuwa ukienda kwake anakuambia we nani alikuambia kama mimi naweza mambo haya? Mimi sijui kitu. Alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Sasa yule mama alipomweleza, mzee Diwani akamwambia naam, nimeshafahamu kilichotokea hapo katika nyumba yako, kuna mashetani au majini wanaishi, lakini hawa majini wanaishi ndani ya nyumba yako. Kuna harfu moja tu iliyo ndani ya Ayatul Kursi ndiyo itakayosababisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala wewe kuweza kuipata haki yako ambayo una hakika uliweka ndani ya nyumba yako, lakini imepotea katika mazingira yanayotatanisha. Basi baada ya hapo yule mama mzee Diwani alipomweleza habari za namna hiyo, akamwambia sasa hivi wewe nenda nyumbani, lakini njoo saa fulani, ikiwa ni mchana. Alimwambia saa 8 ya siku ya Ijumaa, ya kwamba arudi saa 8 siku ya Ijumaa mchana. Alafu kadhalika mzee Diwani akaandika ile harfu. Unajua ni harfu gani? Hii harfu utaijua katika sala la kurejesha kile ambacho ulichoibiwa, ndio utafahamu huko katika Ayatul Kursi tutakapoanza kuelezea habari ya kurejesha kilichoibiwa biidhnillah. Baada ya kuandika akaeleza, akamweleza katika utaratibu unaotakiwa, akasoma zile Ayatul Kursi, alafu akampa ile karatasi iliyoandikwa harfu hiyo, akamwambia nenda nayo katika mti mmoja unaitwa msufi. Kule kwetu kulikuwa na misufi ilikuwa mikubwa kabisa. Akamwambia nenda pale, ukishafika pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itazame ile karatasi mara moja tu, alafu utaona msafara wa watu wanakuja.
Sasa katika ule msafara, acha msafara wote upite, yule mtu wa mwisho kabisa mpe hii karatasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu baada ya hapo subiria atasema nini huyo mtu, kisha baada ya hapo utarejea kuja kunambia nini kinachoendelea biidhnillahi lkarim. Yule mama akaenda mpaka pale mahala saa 8 mchana siku ya Ijumaa. Alipofika pale kaitazama ile karatasi, kweli ghafla akaona kuna msafara unakuja, msafara wa watu wengi sana wanakuja, lakini umepita ule msafara tena, watu wote wanaonyesha wanatembea kwa nidhamu na heshima ya hali ya juu. Alipofika yule mtu wa mwisho, yule mama akachukua ile karatasi akampa yule mtu. Baada tu ya kumpa yule mtu, yule mtu akatoa ishara. Baada ya kutoa ishara, wale watu wote walikuwa katika msafara wakasimama, kama jinsi ambavyo unavyomuona rais anavyopita na kukagua gwaride lake, basi ndivyo ambavyo yule mama anahadithia na kusimulia kile ambacho alichokiona katika hali za aina kadha. Lengo la msingi nipo katika sehemu watakhtafi ba'dul amwal, baadhi ya majumba ambayo majini wameishi katika majumba hayo, baadhi ya mali za watu wanaoishi katika nyumba hiyo huwa zinapotea katika hali za kutatanisha. Wal masughat, na hata nguo au mavazi, hasa zile nguo za ndani huwa zinapotea katika hali za kutatanisha. Inawezekana ewe ndugu yangu, nyumba yako imetawaliwa na hatari mbaya sana ya mashaitani katika hali za aina kadha. Twende vizuri ukaone Ayatul Kursi namna inavyoweza kuwafukuza mashetani ndani ya nyumba yako na nyumba ikabaki salama na yenye amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi baada ya pale alivyotoa ishara yule bwana mkubwa, msafara ukasimama kwa nidhamu na heshima ya hali ya juu. Alafu yule bwana mkubwa akanadi bisautin ali, kwa sauti ya juu kabisa, akasema: enyi watu wenye kafil hii, enyi watu wa msafara huu, ni nani ambaye amemuibia huyu mama dhahabu yake katika nyumba yake? Basi pale pale akanyosha kidole mtu mmoja katika wale. Aliponyosha kidole yule bwana akamwambia hivi, siku hizi wewe umekuwa na tabia ya wizi, umekuwa na tabia ya wiziwizi, unaiba mali za watu, mrejeshee haraka sana huyu mama mali yake. Basi ghafla yule akaingiza mkono wake katika mfuko wake, akatoa dhahabu ile ile ya yule mama akampa yule mama. Kisha baada ya hapo yule bwana mkubwa akachukua ile karatasi akaandika baadhi ya maandishi akampa yule mama. Yule mama anarudi kwa mzee diwani na zawadi na dhahabu yake, na ule msafara ukaendelea na safari yake. Saya ni katika mambo ambayo pia tunasema watakhtafi ba'dul amwal, na baadhi ya nyumba ambazo zilokaliwa na mashetani au majini, kunawezekana kukawa na tabia ya kupoteza mali katika nyumba hiyo. Ndio mtu anaweza kuwa anapoteza fedha, anaweza kuwa anapoteza dhahabu zake, anaweza kile alichokiweka cha thamani kinapotea katika mazingira ya kutatanisha, baadhi ya mavazi na mfano wa hayo. Ni katika dalili ambayo inawezekana inakwambia ndani ya nyumba yako kuna hatari ya kwamba unaishi na baadhi ya majini. Au najidi al-atfala yabkuna biduni sababin wa hum yanzuruna fi makanin muayyanin bikhaufin shadid. Na tunasema au inawezekana watoto wanaoishi ndani ya nyumba ambayo iliyotawaliwa na majini na mashaitan wakawa wanalia sana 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 ndani ya nyumba hiyo, wa hum yanzuruna fi makanin muayyanin, nao wanatazama sehemu moja wakati wanalia hawa watoto, tena bikhaufin shadid, kwa hofu kali kabisa. Ndio utamwona mtoto analia, anatazama sehemu moja, analia tena kwa hofu ya hali ya aina kadha. Inawezekana ewe ndugu yangu, nyumba yako siyo nyumba iliyo salama. Tunayasema haya ili wewe ndugu yangu upate dalili ya kutathmini nyumba yako kama ipo katika mazingira kama haya. Twende tukakuelekeze ni namna gani unaweza kuitumia Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayuqalu hadhihi min alamat wa a'rad wujudi aljinni fi lbait, na inasemekana hivi ni katika viashiria na dalili na isharat za uwepo wa majini na mashaitani ambao wanaishi katika nyumba hizo.
وننصح الكثير من الرجال الدين أو ونصح الكثير من الرجال الدين للتخلص من تلك المشكلة عن طريق قراءة آية الكرسي في كل حجرة من حجرات المنزل بهذه الطريقة. Hapa nataka nieleze kwa uchache biidhnillah ya kwamba hapa kuna taratibu zilizo bora ambazo lau kama mimi na wewe tutazifanya taratibu hizo kwa kupitia katika Ayatul Kursi, tutakuwa na uwezo ulio bora wa kuwatimua na kuwafukuza mashaitan katika majumba yetu. Ndugu zangu, kulitokea mkasa mmoja katika zama za bwana mkubwa Abu Qutaiba. Abu Qutaiba yeye anaeleza, anasema hadathani rajulu min bani Ka'bi, alinieleza mtu kutoka katika kabila la Banu Ka'bi. Huyu mtu anasema anni dakhaltu Basra li abi'a tamra, ya kwamba mimi siku moja nilitoka nyumbani nikielekea katika ardhi ya Iraq ili nikafanye biashara zangu za tende, lakini wakati nimefika katika ardhi ya Iraq sikupata nyumba, nyumba zote za wageni zilikuwa zimejaa. Anasema fawajadtu dara waqad nasaja alankabutu alaiha, nikaiona nyumba moja nzuri ina mandhari mazuri, inapendeza kwa kuitazama nyumba hiyo, lakini cha ajabu na muujiza, nyumba hiyo imetandwa na uzi wa buibui. Hii ni ishara kwa mtu mwenye akili na mtu ambaye aliyosoma ilmu lmantiq katika dilalatul wad'iyya, ad-dilalatul waqi'iyya, anajua kabisa nyumba hii hakuna mtu anaishi ndani ya nyumba hiyo kwa sababu imetandwa na uzi wa buibui. Anasema baada ya hapo nikawauliza wenyeji, ma balu hadhihi dar, jamani, hii nyumba ina matatizo gani? Mbona watu hawaishi? Watu wakasema sisi hatujui, lakini bila shaka tutakuelekeza kwa sahibul bait, yani mwenye nyumba huyo, alafu wewe mfate, labda umuulize. Yule bwana akaelekezwa kwa yule mwenye nyumba, akaenda kwa yule mwenye nyumba akamwambia, ya fulan akirni baitak, ewe fulani nipangishe, nikodishe nyumba yako niweze kukaa masiku kadhaa nikiwa nafanya biashara zangu za tende, kisha baada ya hapo nitaondoka zangu. Yule mwenye nyumba akasema, inji nafsaka fa inna fiha afritan kad ittakhadhaha manzilan yuli kulla man ata ilaiha. Akasema, okoa nafsi yako ewe ndugu yangu, nyumba ile nimeijenga kwa gharama kubwa, lakini nyumba hiyo haifai kwa sababu ndani ya nyumba hiyo kuna mashaitani wanaitwa afarit. Namna walivyo mashaitani hao, yuhli kulla man ata ilaiha, wanamwangamiza, wanamdhuru, wanamvurugia maisha, wanamtengenezea madhara yaliyo makubwa yoyote yule ambaye atakayekwenda kuishi ndani ya nyumba hiyo. Yule bana akasema, akirni fallahu yainuni minhu, nikodishe bwana, Mwenyezi Mungu atanilinda, ataninusuru kutokana na mabalaa hayo, Allah ataninusuru katika hali za namna hiyo. Sikiliza nini kilichotokea. Basi yule bana akamwambia, sihitaji hata kiasi kidogo cha fedha, la bali nenda katika nyumba hiyo kaishi, lakini nimekupa indhari, inaonekana hausikii, litakalokukuta mimi simo. Maadamu mwenyewe umesema fallahu yainuni min, Allah atanilinda kutokana na madhara haya, basi nenda na Allah atakulinda na atakunusuru katika hali hizo. Yule bana akachukua mizigo yake akaingia ndani ya nyumba ile, akateua chumba kimoja kizuri, kaweka mizigo yake. Anasema falamma janna al-lailu dakhala alayya shakhsun aswadun wa ainahu kasha'lati nar, wakati ilipofika tu usiku, anasema liliingia kwangu katika chumba ambacho nimeteua kuwa ndio chumba cha kulala jitu jeusi mno, na macho yake namna yalivyo ni kama vijinga vya moto. Wa huwa yadnu minni, hali ya kuwa ananisogelea. Basi pale pale anasema nikaanza kusoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wakati anasoma katika mazingira hayo anasema wa kullama qara'tu kalimatan qala mithli, kila nilipokuwa nikisema neno basi na lile dubwasha nalo linasema mfano wangu. Maanake nikisema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, Na yule shetani naye anasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maana yake ni kwamba kama wewe unafanya kwamba Ayatul Kursi ndiyo ya kukulinda na kunifukuza mimi, mi mwenyewe naijua, mi mwenyewe naisoma, mi mwenyewe naitambua katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tafuta chengine cha kufanya, kwa hii umefeli katika mazingira kama haya. Na ndio maana tunakwambia ewe ndugu yangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii Ayatul Kursi ina siri zake, sio kuisoma kama jinsi ambavyo tunavyosoma katika visimamo vya swala, kama tunavyosoma katika khitma na maeneo mengine. La, ukitaka kuisoma kitaaluma na kimaarifa, kuna siri zake biidhnillahi lkarim. Hii ni namba moja katika kuelekea kufahamu bora kabisa namna tunavyoweza kumfukuza shetani katika majumba yetu kupitia Ayatul Kursi. Twende sambamba ewe ndugu yangu, usikose namba mbili biidhnillah. Hapo ndipo tutaingia kwenye taaluma na maarifa, na Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.